Je, unamkubali Atwendile kuwa mke wako halali na kuishi naye na katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, ukiwaacha wengine, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi ninyi nyote wawili?
Ndiyo, nakubali.
Utamheshimu?
Ndiyo, nakubali.
Akikatika mguu hutamwacha?
Sitaweza kumwacha.
Bibi harusi, je, unamkubali Abeli kuwa mume wako halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda, kumfariji, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi ninyi nyote wawili?
Ndiyo, nakubali.
Akifilisika hutakimbia?
Sitakimbia.
Ni nani anayemtoa huyu Atwendile aolewe na Abel? Naomba tafadhali, yupo hapa. Hebu mwachie nafasi asogee kabisa hapa. Mwachie nafasi asogee hapa, awe mahali peupe. Maiki iko wapi? Mumletee huyu mzee. Huyu hapana, mzee anayemtoa huyu hapa. Mzee, usiposikia hili neno unaweza ukarudi mkavu mkavu. Tusubiri linasemaje.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Daniel Gabriel Ndone namtwaa binti yangu Atwendile Ndone awe mke halali wa ndoa kwa Abeli Gailewanu Miga.
Anasema ukiona wanatembea wawili wawili kwenye tukio hili, kuna msemo fulani anasema kila mono kinyawilege. Sasa bwana harusi umepewa, naomba paragrafu ya pili inakuhusu. Paragrafu ya pili inakuhusu, naomba mumsaidie.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Abel Vitalis Ngairano na kutwaa wewe Atwendile Daniel Ndone uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Naomba utie sahihi ahadi yako, halafu utampatia. Na unapompatia, maana umepewa, utamhaki, utamwao kitu ulichokuwa huwezi kufanya huko awali. Ukishampatia unampatia, kisha sign unampatia. Mshikieni hiyo bibi harusi, ahadi ya bwana harusi. Mbona sioni kama napiga magoti au ilikuwaje? Bibi harusi, paragrafu ya pili inakuhusu.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Atwendile Daniel.
Njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Tia sahihi yako na umkabidhi. Usiache kupiga magoti siku zote za maisha yako. Wamshikie. Kuanzia hapa msiachiane mpaka nitakapowaambia. Tuombe. Mtakatifu Bwana wa majeshi, mchana huu wa leo kabisa ulilijua tukio hili litakuwepo kwenye kanisa lako, na watu wote walioko humu ndani ulijua watakuwa wakishuhudia, na hao watu walioko humu ndani wanawaombea mema. Naomba wabariki na kukubali watoto wako hawa, vile ambavyo Abeli amepewa jukumu kubwa, nasi tumeshuhudia. Umsaidie namna ya kuilea na kuitunza ndoa yake, hata Atwendile naye umfanyie vivyo hivyo, mfanye kuwa mama mwenye hekima kwa ajili ya kuitunza ndoa yake. Sasa Mungu wa mbinguni, wanaanza safari kutoka hapa walipo mpaka watakapofika kule mbele, na hiyo ndio utakuwa mwanzo wa safari yao ya mume na mke. Naomba tembea pamoja nao tangu sasa na hata siku za maisha yao zilizosalia, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Sasa Abeli, unaweza kumpatia ua, umeshakabidhiwa, maana ungeweza kumpatia ua alafu sasa ua. Atwendile, kama utafanya hivyo siku zote, wewe Bwana atakupenda siku zote. Usiache. Sasa yule mtu wa kutuagiza awalete.
Wanang'aa. Bado kusainishiwa tu mikataba ile mingine ya cheti, lakini hatua ya kwanza ni nzuri kwa sababu hakuonekana aliyepinga na agizo limetolewa unyamaze milele. Kwa hiyo usije ukasema fyoko fyoko hapo baadaye. Hakuna cha fyoko fyoko, sijui nini nini. Umeulizwa na watu wote tumeshuhudia, ukae kimya milele. Semeni amina. Wanapendeza, wanang'aa. Hapo wanalingana urefu, wanafanana, wanalingana urefu. Hakuna aliyemzidi mwenzake kwamba inabidi usimame kwenye stuli. Hakuna cha stuli hapa. Safi sana. Vijana mjifunze kupiga macho na kuona. Hata kwenye sherehe hapa wapo, lakini wengine ni wa watu, huwe mnauliza vizuri. Unaweza ukaona mdogo mdogo, kumbe ni wa watu. Vijana muwe mnajitahidi kuona, kupiga macho. Mchukue nafasi. Unaona hata wasindikizaji wao nao wanalingana kwa urefu. Hakuna ambaye anasema nisimame kwenye stuli ili nimfikie mwenzangu, hamna. Wako safi kabisa. Safi sana. Mdogo mdogo wana machi, wanaendelea. Bibi harusi kashapewa zawadi ya ua, zawadi ya kwanza kabisa mbele ya macho ya watu, zawadi ya ua. Ua linaashiria furaha, ua linaashiria upendo, ua linaashiria tabasamu, ua linaashiria kupendeza, ua lina mambo mengi katika maisha. Mungu ameweka maua ili yatupendezeshe, tuenjoy kwa kuona maua. Hata nyuki wanashinda kwenye maua, alafu ndio. Wanapendeza. Waandishi wa habari wa mitandao mbalimbali wako makini, piga picha maarufu yuko makini, mitandao mbalimbali iko makini ikichukua taarifa zao. Taarifa ni njema, taarifa zinafurahisha. Abeli anajua kuchagua bana. Chagua kifaa ambacho mko saizi moja, hakuna wa kumkandamiza mwenzake. Cheki na wasindikizaji wao. Ukiweka rula juu, ukiweka pima maji, wala haileti shida. Imenyooka safi kabisa. Ishu ni kupandisha tu msingi kwenda juu. Abeli ana kazi kubwa ya kupandisha msingi kwa sababu pima maji inasoma vizuri. Hongereni sana. Umeshaapishwa na hakuna aliyejitokeza. Watu wote wamekaa kimya. Safi sana. Inafurahisha, inatia nguvu, inaleta furaha kwa wazazi wa pande zote mbili, inaleta furaha kwa ndugu zote wote wa pande mbili. Unapopata hatua kama hizi zinaleta furaha, na watu wote hawa wameacha shughuli zao leo kwa ajili ya Abeli. Akasema wala hiyo shughuli ipo tu, hata kesho ipo, lakini shughuli hii ikipita imepita. Hongereni kuacha shughuli zenu kuja kushuhudia tukio hili, tukio la maana sana katika maisha. Umeambiwa shikilia usiachie.